Mfuatiliaji wa vipindi vya Kweli za Thamani za Neno la Mungu kupitia JI Gospel TV. Karibu tena tuweze kutazama kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 ni sura maalum ambayo Biblia inamripoti Kaini na Habili. Kaini na Habili. Tujikabidhi mikononi mwa Mungu kabla ya kwenda kutafakari. Tuombe. Baba wa mbinguni, jina lako kuu litukuzwe. Ninaalika uwepo wako kuwa pamoja nasi tunapokwenda kutafakari neno lako. Bariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, tusaidie kujazwa na uwepo wako, na utusaidie kuwa karibu na wewe, na utusaidie kukugeukia ili siku moja tuweze kutoka katika ulimwengu huu uliojawa misiba, ulimwengu huu uliojawa magonjwa, ulimwengu huu uliojawa mateso, na jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umesikia. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Mwanzo sura ya 4 fungu la kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama kwa Bwana. Akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Habili, Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako Habili kwa mkono wako. Utakapolima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Metushaeli, Metushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, wa kwanza jina lake ni Ada na wa pili jina lake ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema ya kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyu ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali-Kaini, Mfua kila chombo cha kukatia, cha shaba na cha chuma, na umbo lake Tubali-Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Adamu akamjua mke wake tena, akamzaa mwana mwanaume, akamuita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akamzaa mwana, akamuita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Sura hii ya 4 ya kitabu cha Mwanzo ninapenda kuipatia mada inayosema msiba mzito. Wahusika wakubwa kabisa katika kisa hiki ni Kaini na Habili. Kaini anayeaminiwa na kutegemewa. Habili maana yake ni ubatili. Wote wawili walikuwa na kazi za heshima na kazi za maana. Wote hawa walikuwa ni watu wa ibada, watu waliofunzwa habari ya kumtumaini Mungu. Tukio hili linatokea miaka 100 na zaidi baada ya Adam na Hawa kuumbwa. Wakawa wamepata maelekezo wote juu ya sadaka, na kwa hakika kafara ndio waliopaswa kutoa na si vinginevyo. Sadaka ya Habili ilifaa machoni pa Mungu. Sadaka ya Kaini ilifaa machoni pa wanadamu. Sadaka ya Habili ilifaa machoni pa Mungu. Sadaka ya Kaini ilifaa machoni pa wanadamu. Maana yeye alisema, nitaleta kutoka katika kazi ya mikono yangu. Inaonekana ilikuwa tabia ya Adam kuleta sadaka na kutoa kafara. Kwa hiyo hawa watoto walijifunza na walishuhudia kutoka kwa wazazi wao walichopaswa kukifanya. Sadaka ya Habili inatufundisha jambo la pekee sana katika maisha yetu leo. Inatufundisha maana ya kuwa na toba ya kweli na toba halisi katika maisha yetu. Inatufundisha maana ya kuwa na imani ya kweli, imani isiyofungamana na kitu chochote, imani inayomwamini Yesu kwa 100% pasipo kutegemea kitu kingine, kupitia kafara ya kifo chake pale msalabani. Sadaka ya Kaini inatufundisha habari ya wanaume na wanawake wenye kiburi, wenye majivuno, waliojaa ubinafsi, waliojaa kujihesabia haki, ijapokuwa wanakuja kanisani, ijapokuwa wanaabudu, ijapokuwa wamejifunza habari ya Mwenyezi Mungu na wamejifunza kumtumaini Mwenyezi Mungu katika maisha yao, lakini kiburi, majivuno, ubinafsi na kujihesabia haki ndivyo vimejaa katika maisha yao. Hata hivyo, inaonyesha ya kwamba katika ulimwengu wetu wa leo tunaishi na watu wa aina hiyo, tunaishi na watu wa aina hiyo. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kuliona kwa Kaini hapa, tunaona ya kwamba Mungu upendo wake ni mkubwa sana kuliko kawaida. Ndiyo sababu anaongea na Kaini katika fungu la 6. Anaongea na Kaini katika fungu la 6, anamuuliza kwa nini uso wako, kwa nini una ghadhabu na ni kwa nini uso wako unakunjamana. Hii ni kuonyesha kwamba Mungu ni mwenye upendo, anampenda Kaini kuliko kawaida, sio ya kwamba amemtelekeza, anampenda. Kaini anayetegemewa, Kaini anayetumainiwa, Anaonekana kuwa jambazi bingwa kabisa anayeripotiwa katika maandiko matakatifu, yeye aliyeua robo ya wakazi wa dunia. Wakati ule utakumbuka ya kwamba kulikuwa na watu wanne tu duniani. Yeye aliweza kumuua mmoja wao, wakabakia watatu. Kwa hiyo utagundua ya kwamba yeye ni jambazi mkubwa kuliko hata majambazi wengine kwa kitendo hicho kikubwa sana alichokifanya. Lakini Biblia katika sura hii ndipo msiba wa kwanza unapolipotiwa. Tunamuona Kaini akiwa muuaji. Kaini muuaji anawakilisha dini ya wauaji, watu ambao wanaabudu. Ndiyo, amejifunza kuwa na Mungu katika maisha yao, ndiyo, lakini ni wachawi. Wamejifunza kuwa na Mungu katika maisha yao, ndiyo, lakini wanavunja ndoa za watu, wanaua chumba za vijana, wanaua njozi za wenzao, wanaua na kusitisha kabisa kazi za wenzao, wanaua masomo ya wenzao, wanaharibu kabisa ujana wa vijana wenzao au wa watoto wenzao, wanakatisha maisha ya wenzao kila kunapozidi kukucha. Maana wengine wamekuwa ni mabingwa hata wa kutoa mimba, na wengine wamekuwa ni waaminifu katika kukatisha maisha ya wenzao, hasa pale wanapoona wakifanikiwa kama ilivyokuwa kwa Kaini. Hawa watu wanafanya matendo ya hiana kuliko kawaida. Kumbuka, dhambi ya Adamu ni uasi dhidi ya Mungu. Dhambi ya Kaini ni uasi dhidi ya Mungu na wanadamu. Dhambi ya Adamu ni uasi dhidi ya Mungu. Dhambi ya Kaini ni uasi dhidi ya Mungu na wanadamu. Mungu anamuuliza, yuko wapi Habili ndugu yako? Yeye anajibu, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kumbuka machache haya. Kaini ni kaka mkubwa wa Habili, ni kiongozi, amepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba mdogo wake anaweza kuwa salama, ila anajibu kwa kiburi na majivuno, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, kwa ujasiri kabisa, bila kuogopa. Ni mara ngapi kama viongozi tumepuuza mambo yanayotuhusu, tumeyachukulia kirahisi tu? Ni mara ngapi akina baba tumezitelekeza familia, tumefanya wake zetu kuwa vituko na komedi mitaani. Ukipita mitaani unasikia mtu mmoja akilia hapo, utafikiria kwamba wanafanya maigizo. Yuko serious kabisa akimpiga mke wake, utafikiria kwamba wanafanya michezo ya kuigiza. Mke wake ameingizwa kwenye changamoto. Ni mara ngapi wazazi tumewatelekeza watoto na kusema ya kwamba watajijua wenyewe? Hatuna tofauti na Kaini anaposema ya kwamba mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Hatuna tofauti na Kaini anapozungumza habari ya jambo hilo. Sikiliza. Mara nyingi huwa tunaamua mambo bila kufikiri matokeo yake yatakuwaje. Kaini anapata laana, ndipo anaanza kukumbuka na kusema ya kwamba adhabu hii imenikulia kubwa baada ya kupata laana. Abajitecha ikati sanga nimenye isoka inyuma, laiti ningalijua huja baadaye. Matokeo ya dhambi Zinazofanywa iwe ni za wazi au za siri, zinaleta madhara makubwa sana katika maisha yetu. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Tuachane na mambo ya kipumbavu, tumgeukie Mungu. Baada ya miaka zaidi ya 100, Adam aliyekubali kuanguka na kufanya uasi dhidi ya Mungu anashuhudia kwa macho yake madhara ya alichokifanya. Anashuhudia msiba mzito wa mtoto wake na kumzika mwenyewe. Mwanzo sura ya 4 ndipo mahali ambapo ustaarabu ulianza. Utakumbuka enda kukaa katika nchi ya Nodi, nchi inayomaanisha maajabu, mahali ambapo hakukuwa na Mungu kabisa katika maisha yao. Ndipo anaanza kujenga mji anaoita kwa jina lake Henoko, ili uweze kuwa funzo kwa watu wengine pia waweze kujenga. Pamoja na kwamba hawangeweza kujifunza habari ya Mungu katika maisha yao, lakini walipata nafasi ya kupata funzo fulani, na ndiyo sababu leo miji inajengwa. Lakini mjenzi wa kwanza kabisa ni Kaini, ambaye alianza kujenga mji na akauita Henoko. Ustaarabu unapokuja unakuja na mambo yake. Tunamuona Lameki akiwa anaanza habari ya mitala. Biblia inamripoti Lameki kuwa mtu mwenye mitala kwa mara ya kwanza, na hii ni kwa sababu hawakumjua Mungu na aliamua kufanya yaliyokuwa mapenzi yake na aliyokuwa anaona ya kwamba yanamfaa, lakini ilikuwa ni kinyume kabisa na utaratibu wa Mungu. Hata wenye mitala hata leo wako kinyume na utaratibu wa Mungu. Hapa ndipo anazaliwa mtu mmoja jina lake Yubali, yeye ambaye ni baba yao wanaopiga kinubi na filimbi. Hapa ndipo mziki ulipoanzia katika fungu la 21 sura ya 4. Hapa ndipo mziki ulipoanzia. Miziki yote tunayoiona inayotendeka huko duniani, kwaya zote tunazoziona baada ya dhambi, hapa ndipo mziki ulipoanzia. Lakini anazaliwa mtu mwingine anaitwa Tubali Kaini. Yeye ni mfua kila chombo cha kukatia cha shaba, chuma. Yeye ndiye mwasisi wa vitu hivi ambavyo tunavitumia, panga, visu na silaha zingine tunazozitumia. Yeye Tubali Kaini ndiyo mwasisi wa vitu hivi. Kwa hiyo tunaona sura hii inaisha na habari ya mambo ya ustaarabu. Lakini jambo lingine ambalo ni kukumbusha tunapomalizia sura hii, hapa ndipo maisha ya ibada yanapoanza baada ya dhambi. Maana uwepo wa Mungu uliondoka kwa muda, lakini anapozaliwa Seti, mbadala ambaye ni mtegemewa na mtumainiwa, anapozaliwa ndipo mwanzo wa maisha ya ibada unaanza, na jina la Bwana linaendelea kuitwa na Mungu anaendelea kutukuzwa. Anazaliwa mtu mwingine Enoshi. Enoshi maana ya jina lake ni mgonjwa wa kufa, wa kuoza. Katika fungu la 26 sura ya 4, miaka 235 Adamu aliishi bila kuona ugonjwa wala kushuhudia mgonjwa yeyote katika maisha yake. Lakini baada ya miaka hiyo Adam anaanza kushuhudia habari ya magonjwa yanaanzia hapo. Kwa hiyo ustaarabu unapokuja unakuja na mambo yake, hauwezi kuja hivi hivi. Ulianza katika sura ya 4. Ninachohitaji kusema ni nini?
Ninapomalizia, Mungu wetu wa mbinguni bado anatupenda na anatujali sana. Tumtumaini yeye na tuendelee kumtegemea. Atatutoa katika hali ya magonjwa yanayotusumbua, atatutoa katika habari ya miili hii ya kuoza, atatutoa katika habari ya miili hii ya kufa. Mungu akubariki sana katika tafakari hii. Endelea kufuatilia vipindi hivi, ninafanya kwa sehemu kwa ajili ya kurusha kila wakati. Natamani twende na mfululizo wa kitabu cha Mwanzo. Mungu akitusaidia, baada ya hapa naweza kuendelea na vitabu vingine, lakini nikutie moyo kusubscribe, kushare na kutupia comment. Baba yetu wa mbinguni, jina lako kulitukuzwa. Asante kwa ajili ya sura iliyojawa mauaji, sura iliyojawa maombolezo, sura iliyojawa magonjwa, sura iliyojawa ustaarabu, sura iliyojawa mtindo wa maisha wa ibada. Tusaidie na endelea kutufundisha, mkono wako usitupungukie, leta ushindi katika maisha yetu. Nimeomba katika jina la Yesu, amina.